Tunaweza kuondoka kwenye vifungo vya shetani. Neno letu kuu ambalo tulikuwa nalo ni kitabu kile cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 14, na mimi nitasoma 14b. Neno la Mungu linasema kutoka Yohana 11:14b, naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mtu huyu ambaye kama tulivyoona alikuwa amefungwa sanda baada ya kufufuka, Yesu alimfufua akamleta juu, akarudi tena hai, akarudi akiwa amefungwa sanda yake miguuni na mikononi na leso. Lakini mtu huyu anaachwa huru aende zake, arudie tena kuwa hai, arudie tena uzima. Leo Yesu huyo huyo ambaye anamfufua Lazaro anamwacha huru, yuko katika viwanja hivi ili akufungue pale ulikofungwa, akuache huru, uwe hai tena, uwe na nguvu tena, uwe na mamlaka tena, uwe na uwezo tena, uwe na baraka tena. Mungu huyo huyo, Yesu huyo huyo yuko leo hapa kwa ajili yako na wanao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika Mungu anaweza na Mungu anafungua. Leo tutazungumza ni kwa namna gani tunaweza kuondoka katika vifungo vya shetani. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye ili kuweza kuondoka katika vifungo hivi vya shetani, unapomtafuta Yesu kwa bidii, hakika utamwona. Na unapoonana na Yesu, Yesu hawezi kukuacha bure. Ni lazima atimize lile ambalo unataka atimize kwako. Unapomtafuta Yesu kwa bidii, ukaonana na Yesu, lazima vifungo vyako viondolewe. Nimesema jambo la kwanza ni kutafuta kuonana na Yesu. Kutafuta kuonana na Yesu. Ni mwanamke aliyekuwa ameteswa na pepo la udhaifu kwa muda wa miaka 14. Alikuwa amekaa kumbuka na pepo wa udhaifu. Huyu pepo alikaa mwilini mwake miaka 14, anateseka na pepo la udhaifu. Ameinama, Biblia inasema alikuwa ameinama wala hawezi kuinuka tena. Ametembea, ameota kibiongo mgongoni miaka 14, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu mpaka wa 14 ameinama, anateseka na pepo wa udhaifu. Lakini Biblia inaniambia siku moja, siku ya Sabato, huyu mwanamke alikuwa ndani ya sinagogi. Kwa nini alikuwa ndani ya sinagogi? Pamoja na udhaifu aliyokuwa nayo, pamoja na mateso aliyokuwa nayo, pamoja na kwamba alikuwa hawezi kuinuka, alikuwa ameinama, bado alikuwa anamtafuta Yesu kwa bidii. Alikutwa kwenye sinagogi akiwa anamtafuta Yesu, na Biblia inaniambia alipomwona Yesu, Yesu alipomwona alimwambia, mwanamke, umefunguliwa. Akawa mzima pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nguvu ambayo Yesu Kristo alitamka kwa yule mwanamke aliyekuwa ameteseka kwa pepo la udhaifu kwa miaka 14, hiyo nguvu inakuja kwako leo. Tafuta kuonana na Yesu. Utakapoonana na Yesu, hakika atakwambia leo ni mwisho wa mateso yako, na utakuwa huru kuanzia saa hiyo hiyo. Kama huyo mama alivyosimama saa hiyo hiyo, pepo la udhaifu likamtoka akawa mzima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Anasema, natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 14, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Naye akawa mzima saa ile ile. Ukisoma mistari iliyotangulia ndio ambayo inakuonyesha kwamba mama huyu Yesu alikutana naye Siku ya Sabato katika sinagogi. Tena wale ambao walikuwa wanashika sheria wakamwambia Yesu, iweje ufungue mtu siku ya Sabato? Nikwambie mtu wa Mungu, tafuta kuonana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuondokana na vifungo vya adui ni kutafuta kuonana na Yesu. Kutafuta kuonana na Yesu kwa njia gani? Ni lazima ukubali kuzama kwenye neno la Mungu. Tafakari neno la Mungu usiku na mchana, utakutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.